Kuuzwa kupitia mfumo halali wa ushirika. Wale wote ambao wamejipanga kununua kahawa kwa njia ya magoma ndani ya wilaya tutawakamata, kwa sababu hawa wamejipanga kufanya dhuluma kwa wakulima. Serikali haiko tayari kuona mkulima anadhulumiwa. Ndani ya wilaya tumekwisha kamata watu zaidi ya 10 kwa walionunua kahawa kwa njia ya magoma na tumeshawapeleka mahakamani na tutaendelea kuwakamata. Naomba ndugu zangu Wanambinga, msikubali kushawishika na kuuza kahawa yenu kwa mfumo haramu wa magoma. Kahawa yote iuzwe kupitia mfumo halali wa ushirika, ikiwemo korosho. Wale wote ambao watauza kwa kupitia mfumo haramu tutawakamata na kuchukulia hatua kwa mtindo wa kata funua. Mtindo wa kata funua, ndugu zangu Wanambinga, ambao tutamkamata mtu yule ambaye amejipanga kumdhulumu mkulima wa Mbinga. Kwanza tutampiga ngwala, ataruka juu, alafu ataanguka chini, atafikia kichwa, akifikia pua, akifikia mdomo, shauri yake. Hiyo ndio kata funua. Baadaye akishaanguka chini tunamchukua tunamweka lock up na baadaye mahakamani. Tujiepushe na waliojipanga kudhulumu wakulima kahawa yao. Malengo ya serikali ni kumkomboa mkulima. Hawa 10 hawa tunaendelea nao kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua stahiki. Dhuluma hatutoikubali ndani ya mkoa huu wa Ruvuma kwa wakulima wa kahawa na wakulima wa korosho. Korosho inauzwa ndani ya mkoa kwa bei isiyopungua shilingi 3,000 kwa kilo, na kwa mfanyabiashara ambaye tumeona hana uwezo kununua korosho hiyo hatopewa nafasi ya kununua korosho ndani ya mkoa.